Naam. Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo tuko hapa na habari ya kusikitisha kuhusiana na sababu ambazo zimepelekea kifo cha Mzee Pembe, miongoni mwa malejendari katika tasnia ya comedy. Nadhani tutakuwa tunafahamu kabisa kwamba kwenye upande wa comedy ni moja kati ya watu ambao wapo katika hiyo tasnia kwa muda mrefu sana, tokea miaka ya 2000 au miaka ya 90. Kwa watu ambao wamezaliwa mwaka 90 huko, nadhani watakuwa wanakumbuka kwamba katika watu ambao wameanza kuchekesha katika televisheni kama vile ITV kupitia baadhi ya maigizo ambayo yalikuwa yanatoka Kaole, basi ni Pembe, Senga na wakina Bambo na wasanii wengine wachache wakina Mzee Small. So hawa ni malegend kabisa katika tasnia hii ya comedy, na Mzee Pembe bwana amefariki dunia, na siku ambayo amefariki dunia bwana ilikuwa ni siku ya Jumapili mchana katika hospitali ya Temeke ambapo alikuwa anapatiwa matibabu ya maradhi ambayo alikuwa anamsumbua, na alifikishwa hapo kwa muda kidogo, na alikuwa anasumbuliwa na matatizo mengi tu ya kiafya kwa muda mrefu. Lakini siku ya Jumapili, siku kama mbili kabla ya siku hiyo ya kifo chake, ndo alipelekwa pale Temeke ambapo alipatiwa nafasi ya kulazwa kwa ajili ya kupata matibabu na usimamizi wa madaktari kwa ukaribu zaidi, ambapo moja kati ya vitu ambavyo inasemekana kwamba vilikuwa vinamsumbua ni kwamba kwa mujibu wa watu wa karibu kabisa wa Pembe walikuwa wanaeleza kwamba alikuwa akilalamika sana kwamba huaga akitembea anaishiwa pumzi, ana kifua kinabana, anakohoa. Lakini pia vile vile kitu kingine ambacho kwa mujibu wa habari za awali kabisa ambazo tumezipata, ambazo inasemekana kwamba bado sio rasmi, habari rasmi kabisa watatangaza wanafamilia kadri ya muda unavyozidi kwenda tutakuletea, ni kwamba alikuwa na pressure ilikuwa iko juu, na hiyo ni moja kati ya sababu kubwa ambazo zimepelekea kifo chake. Lakini pia vile vile ni kwamba Mzee Pembe bwana alikuwa na mji wake. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba kwa habari ambazo tumezipata kwa watu wa karibu, wanadai kwamba Mzee Pembe alikuwa ana mji wake maeneo ya Yombo. Kwa hiyo obviously msiba wa Mzee Pembe utafanyika huko. Habari hizi za kifo cha Pembe zimeanza kutangazwa huko mitandaoni kutoka kwa watu wa karibu kabisa wa Mzee Pembe, waigizaji wenzie kutoka Kaole, lakini pia vile vile watu mashuhuri wengi sana walitoa hizo taarifa za awali, kwa sababu kama mnavyofahamu sasa hivi huko mitandaoni bwana kumekuwa na habari nyingi sana za uzushi. Kwa hiyo ukikutana na habari sehemu tofauti tofauti kwamba mtu fulani amefariki, watu wengi sana kuamini na kuwa ngumu mpaka pale ambapo utakapoona kwamba watu wake wa karibu wameanza kuposti kuhusiana na habari hizo, basi hapo ndo unakuwa unaamini kwamba Mzee Pembe kweli amefariki. Kwa hiyo hizi habari zilianza kusambaa muda kidogo, lakini watu wengi sana walikuwa wakipuuzia kutokana na kwamba vyanzo vilikuwa sio vile vya kuaminika. Lakini baada ya kupostiwa na Ray Kigosi, ndio hapo sasa wadau wakawa wameshaelewa kwamba okay, hii issue ni kweli na msiba huu kweli umewagusa watu wengi, kutokana na kwamba kama alivyoeleza kwamba ni moja kati ya watu ambao walikuwepo tokea Kaole kitambo hicho, na ndio maana umeona kwamba watu ambao wameguswa kwa awali kabisa walikuwa ni hawa kina Ray Kigosi, watu ambao walikuwa wanafanya sanaa mwanzoni kabisa na Mzee Pembe katika kikundi cha Kaole Sanaa Group huko Bagamoyo. Umeona? Kwa hiyo Ray Kigosi aliposti akaandika kwamba tanzia, mwenzetu Mzee Yusufu Kaimu almaarufu kama Pembe ametangulia mbele za haki alasiri hii, yani ilikuwa ni jana majira ya jioni, alasiri ni kama mida ya saa 10 jioni. Taratibu za mazishi tutawajuza. Lakini ukiachana na Ray, Steve Nyerere naye pia aliposti hiyo, watu wa awali kabisa hawa, ambapo yeye pia ni kiongozi katika chama cha sanaa Tanzania, amesema kwamba pole familia, pole wanatasnia wote, pumzika kwa amani Pembe, mwendo umeumaliza. Lakini pia Maufundi pia alikuwa ni miongoni mwa watu wa awali kabisa kutoa taarifa hizo, na yeye pia akaandika kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiuni, tasnia yetu imempoteza mmoja kati ya wachekeshaji nguli na hodari sana. Tangulia Mzee Pembe, njia yetu ni moja. Umeona? Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo. Lakini habari pia zikatolewa rasmi kutoka katika vyombo vya habari vikubwa hapa Tanzania, wakiwa wanaeleza kwamba mwigizaji na mchekeshaji mkongwe nchini Tanzania Mzee Yusuf Kaimu almaarufu kama Pembe amefariki dunia jioni ya leo Oktoba 20 mwaka huu 2024 siku ya Jumapili katika hospitali ya Temeke jijini Dar es Salaam alipokuwa amelazwa akipatiwa matibabu. Baadhi ya waigizaji akiwemo Ray Vincent Kigosi, Maufundi wametoa taarifa za msiba huo.
Na kusema kwamba taratibu za mazishi zitatolewa baadaye. Pia vile vile tumezungumza na katibu wa chama cha waigizaji Kinondoni Jafari Makamu ambaye amethibitisha na kusema kwamba alikuwa anaumwa na alilazwa katika hospitali hiyo ya Temeke. Amefariki kama saa moja, kama lisali moja limepita siku ya jana majira ya saa 11 alilazwa. Yani maana kama alisema kwamba amefariki lisali moja, kama alizungumza na waandishi wa habari saa 11, maana yake ni kwamba alifariki almost mida ya saa 10 jioni. Ndio maana wakaandika alasiri kwa mujibu wa Ray Kigosi. Lakini wakasema pia kwamba alilazwa kama siku 3 au 4 hivi, na walikuwa wamepanga kwenda kumuona siku ya kesho. Yani chama cha sanaa hicho walikuwa wamepanga kwenda kumuona siku iliyofuata baada ya kuambiwa kwamba anaumwa, lakini ndio hivyo amefariki jana. Sasa pia vile vile watu wengi sana wametoa salamu za pole kwa watu wa karibu, watu wote walioguswa na msiba huo, waigizaji, wachekeshaji, ndugu, jamaa, marafiki na wengine wote walioguswa na msiba wa Mzee Pembe. Mungu ailaze mahali pema peponi, amen. Lakini pia vile vile kuna watu wengi sana wamekuja kuonyesha kwamba wameguswa, wadau, mashabiki, watu ambao wanafuatilia tasnia ya muziki, sorry, tasnia ya filamu hapa Tanzania. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Nataka nikusomea hapa baadhi ya comments, kama vile comment ya mzee ya MC Garabi hapa ameandika kwamba tulicheka sana, kusudi lako umelitimiza, asante. RIP legend. Huyu hapa anaitwa King Luda TZ anasema kwamba inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii duo yake na Pembe ya Pembe na Senga ilikuwaga amazing. Yani watu wengi sana nadhani watakuwa wanamkumbuka Mzee Pembe, ni kwamba alikuwaga anafanyaga collab fulani hivi katika uigizaji na Senga, ilikuwaga ni kali sana. Nadhani utakuwa unakumbuka kipindi wakati wanazinguana sana na Senga, Senga anamtukana matusi ya ajabu ajabu, Pembe anamtisha na vitu vingine kama hivyo. Ilikuwa ni moja kati ya vitu ambavyo watu wengi sana watakuwa wakivikumbuka kadri ya siku zinavyozidi kwenda. Lakini pia vile vile mpaka Ahmed PhD naye pia amekuja hapa amecomment legend Othmani, huyu ni yule Patrick Kanumba amesema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana dai RIP mzee wetu, pumzika kwa amani soja. Kwa mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana huyu alikuwa ni moja kati ya GOAT hapa Tanzania kwenye upande wa kuchekesha, wa uchekeshaji, yani greatest of all time. Kwa mtu anasema bwana RIP Pembe, kwa kazi kubwa ya kuinua sanaa ya Tanzania, basi ningependelea serikali pia ichukue lungu lake na kuliweka makumbusho yeyote ile ya taifa hapa Tanzania. Umeona, ili tuweze kumwenzi mzee huyu. So kuna watu pia hapa wametoa wazo hilo kwamba lungu la mzee Pembe lile, moja kati ya iconic, moja kati ya vitu iconic kabisa kumhusu Pembe ni ile lungu lake. Kwa watu wakasema kwamba lichukuliwe lile liwekwe katika makumbusho yoyote ile au maktaba yoyote ile kama vile kumwenzi mzee Pembe. So hivyo ndivyo mambo yalivyo. Ukiwa kama mdau, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.